Ni taarifa nzito kweli kweli, ni taarifa ya kusikitisha, ni habari mbaya kweli kweli, hasa kwa wale wapenzi wa Wema Sepetu. Na hatujui huko aliko Wema Sepetu ana hali gani kwa sasa, kwa sababu huu ni msiba mzito kwake. Yaani ni msiba mzito kwake, lakini zaidi kwa wale wote ambao wenye mapenzi mema na Wema Sepetu. Ebana, huu ni msiba na kila mtu anajiuliza kwa sasa msiba huu utakuwa wapi ili tuje tushiriki, huku wengine wakibeza na kucheka, wengine wakisema afadhali kwa sababu ulikuwa unakufuru Mungu baada ya kwenda kuchukua mtoto ukamwadapt ukamlea kama mtoto wako kabisa, kwa sababu una changamoto ya mtoto wewe unaenda kuchukua mbwa na kadhalika. Jamani, mbwa Wema Sepetu mwenye jina la Vanilla Manunu amefariki dunia. Ni taarifa iliyothibitishwa kabisa kutoka kwa wao wenyewe wahusika, kwa maana kwamba Wema Sepetu ambaye ni mama wa huyo mbwa, lakini pia na Whozu ambaye ni baba wa huyo mbwa. Wamekaa naye ama Wema Sepetu alianza kuishi naye tangu mwaka gani sijui. Kwa sasa ni ana miaka 6. Unaona ni umri wa mtoto ambaye anakaribia kwanza la kwanza ama yuko la kwanza. Na Wema Sepetu alikuwa akimhudumia mbwa wake sana, yani kama mtu kabisa, na ndio maana watu wengine walikuwa wanamsema sana kwamba Wema Sepetu sio vizuri, hizi pesa zote sungepeleka hata kwa watoto yatima, lakini Wema Sepetu alimnunua huyu mbwa ili aweze kuwa mfariji wake, na ndio maana alikuwa anamlea kama binadamu halisi. Alikuwa anampeleka saluni, alikuwa anamfanyia shopping, alikuwa anamvalisha vizuri, alikuwa anatengeneza kucha huyu Manunu, na Wema Sepetu tu anagharamia. Yani chakula anachokula huyu ni mamilioni ya pesa, lakini vile vile huduma zake anazozipata za kimwili tu ni mamilioni ya pesa. Wema Sepetu alikuwa anamtunza hivyo kwamba bana, inasemekana kifo cha Manunu ni upweke, hatujajua ni upweke wa namna gani. Lakini pia kutoka kwa Whozu ambaye ni baba mwenye nyumba, yeye anasema kwamba Manunu aliumwa alafu akafanyiwa operation na bahati mbaya haikuenda poa, mshono ukafumuka. Kwa hiyo alipomwaisha hospitali, kumbe alikuwa amepata infection na akafariki katikati ya operation nyingine tena. Hayo ni habari kutoka kwa Whozu. Lakini kupitia kwenye Snapchat ya Wema Sepetu ndiye ambaye aliweza kushare video mbalimbali akiwa na Manunu wake, akiandika vile vile maneno mazito kweli kweli kuhusiana na hili. Aliandika, rest in peace Manunu wangu, it's so painful wallahi. 6 years, 6 years without you have been amazing. Unaona? Yani 6 years with you have been amazing. Yani kwamba amemtakia tu yani pumziko jema Manunu wake, na akasema kabisa kwamba inaumiza miaka 6, yani miaka 6 pamoja na uwepo wa Manunu, yani it was very amazing, yani kwake ni pigo kubwa sana. Na akashare baadhi ya posti pia zile moment ambazo alikuwa na Manunu na vitu vingine kama hivyo, na akasema I thought tungekaa miaka 10 years, yani at least hata tungekaa miaka 10, lakini ndo hivyo, umeondoka mapema sana Manunu wangu. Wema Sepetu ameshare post nyingi sana akionyesha machungu akilia, lakini kuna post nyingine ambayo ilionyesha Manunu ameshafariki na amemweka kwenye lile kama swimming pool ama dude fulani hivi la kwamba yani Manunu hafanyi kitu chochote kile, yani mfu kabisa, ni marehemu kabisa, yani amefariki, yani amekufa Manunu wa Wema Sepetu. Ni habari nzito, ni habari ngumu. Kwa hiyo sasa hivi kuna msiba jamani kwa Wema Sepetu. Nakumbuka kuna kipindi mbwa wa Wema Sepetu alipoteaga. Yes, kuna kipindi mbwa wa Wema Sepetu alipoteaga na Wema akasema, akatangaza donge nono sana kwa mtu atakayempata. Wema aliumwa kipindi kile, akasema jamani Manunu ndo kila kitu kwake, naomba mnisaidie kumtafuta, naomba hiki hiki. Alisema hivyo kwamba atafutwe na mtu atakayempata atampatia hela. Lakini ilifikia kipindi Wema Sepetu akialikwa kwenye sherehe haendi, anamshonea sare Manunu, anamtuma kule akamwakilisha Wema Sepetu. Watu akasema tumefikia huku. Kwa hiyo Wema Sepetu ndo, yani Manunu ndo anaenda kumwakilisha Wema Sepetu kama mtoto wa Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu anakuwa haendi. Kuna kipindi mpaka akasema Wema hudhurii sherehe za watu, wewe hudhurii matukio ya watu, wewe litakukuta jambo sio vizuri hivi hivi. Watu wengi sana walikuwa wanamsema. Sasa katika hili pia watu wanasema jamani, jamani, Maimartha ameposti hivyo ndo akasema kwamba eti ndio, yani Maimartha amesema amepokea taarifa kutoka kwa Whozu na kusema kwamba yani amefariki hivyo, yani chanzo cha kifo chake ni upweke, lakini pia aliumwa akafanyiwa operation hivyo hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, watu wengi sana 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 wengine wamecheka kutokana na hii taarifa.
Lakini mwingine alicomment akasema Manunu amekufa kwa depression, nyie msikae na vitu moyoni, ongeeni na watu, mjichanganye na watu. Unaona. Lakini mwingine akacomment akasema kwa namna Wema alivyokuwa na tuthi yake kipindi cha uchaguzi na kufurahia watu walivyopigwa risasi, walahi hata kama atakufa yeye Wema, mimi kwangu ni furaha. Lakini mwingine alicomment akasema huyu tukimchekea, anyway huyu ni yani ni comment hizi baadhi. Lakini kuna hii nyingine ambayo sasa aliposti Zamaradi. Yes, ikaandikwa topo msiba, wengine wakacomment wakasema msiba utakuwa daa au anasafirisha Singida, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema rambirambi tunatuma wapi? Yani ni kejeli tu za hapa na pale. Lakini huyu anasema msiba uko wapi? Da, very sad, Mungu amlaze mahali pema peponi. Mwingine akaandika Whozu kamuua. Huyu anasema jamani inauma sana, pole Wema. Huyu akacomment akasema hii nchi imezidi uhuru. Huyu anasema kaona hana chake Manunu. Anasema ila taarifa nyingine wanasema hata mimi nimeumia. Lakini mwingine alicomment akasema sometimes ifike hatua mjue utu tu vitu mnafanya ni kumkufuru Mungu. Watu wanauliwa, wanakatwa, badala ya media mpaze sauti mnaposti vitu ambavyo sio serious. Lakini mwingine alicomment akasema huyu ulimuita mwanao, Mungu ameamua mchukue ili aje first born mwenyewe. Kwa hivyo ipo hivyo jamani. Mwingine alicomment akasema poleni familia nzima, sasa itakuwaje mali zake? Wewe anasema kwa sababu alimfanya kama mtoto, alimfanya kama mtoto wake na Mungu ana kusudi la kumpa mtoto wa kweli, ndio maana akamchukua ili mtoto wa kweli achukue nafasi yake. Kwa hizo ndo comment, lakini iko hivyo. Huyu anasema maskini Manunu katolewa kama sadaka, ningeshangaa. Hey. Anyway, hivyo wanasema kwamba tunazika wapi hivyo. Ehe. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, wengine wanacheka kwa kejeli, wengine wamempa pole Wema Sepetu. Lakini Wema Sepetu kupitia kwenye Snapchat yake ameishare hiyo taarifa kwa masikitiko makubwa, na ameshare vile vile video mbalimbali, moment mbalimbali ambazo alikuwa na Manunu. Kwa hiyo ni kifo ambacho yani kimemsikitisha. Amekaa naye miaka 6 na alikuwa anamhudumia kama mtoto kabisa. Yani kabisa, mpaka watu walikuwa na mti yake na kumwambia Wema Sepetu sio vizuri, kachukue watoto huko kwenye vituo vya watoto yatima, uwalee, uwape hayo mahitaji yote. Kwa nini pesa unamalizia kwa mbwa? Na mbwa alimchukua katika nchi nyingine huko, alimnunua kwa bei kali na akawa anaishi naye hivyo. Kasoro shule tu Manunu ndo alikuwa haendi, lakini vitu vyote vya binadamu Manunu alikuwa ana, yani anakula vizuri kuliko wewe, anavaa vizuri kuliko wewe, anaenda saluni kutengeneza kucha. Sasa ndio jiulize ni kucha gani anafanya hizo hizo unavyozijua wewe, pedicure na manicure, kila kitu. Yani Wema Sepetu alikuwa yuko radhi na huyu ndo alikuwa anampa furaha. Ehe, kuna wengine walimuelewa na kusema kwamba upweke wa Wema Sepetu ndio maana, lakini wengine hawakumuelewa na kumwambia kwamba bora hata ungemchukua mtoto. Kwa ndio maana kejeli ni nyingi kuliko pole. Watu wanasema bora tu, ama wengine wanasema pengine Mungu anataka kukupatia mtoto wa kweli na ndio maana amemuondoa huyo. Kwa hiyo usihuzunike sana. Neno moja kwa Wema Sepetu katika hii habari ya kusikitisha kweli kweli ya kifo cha mtoto wake Manunu ambaye ameishi naye kwa miaka 6 mpaka sasa.